Wakazi wa kijiji cha Ngorongo, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, wanakadiria hasara kubwa kufuatia mfululizo wa mikasa ya moto iliyosababisha kifo cha mtoto wa umri wa miaka 3 na kuchomeka kwa nyumba mbili na mali yenye thamani kubwa. Kando na hayo ni kwamba kuna mali ambazo zimeteketea. Walioathirika katika mikasa hiyo pia wamepoteza stakabadhi muhimu na vyeti, huku chanzo cha moto huo kikisalia kitendawili kufikia sasa. Wakazi wanasema huenda ni kutokana na hitilafu za nguvu za umeme, ila pia wanakisia nuksi fulani za kulaani kijiji chao. Vilevile wakazi wamelalamikia huduma mbaya za zimamoto katika kaunti hiyo, wakisema kwamba wanategemea wazima moto kutoka mji wa Thika, ilhali ni kilomita kadhaa kutoka eneo hilo, na isitoshe barabara ni mbaya kusafirisha hadi katika eneo hilo.
Taka kujenga nyumba ingine hapa, na ile vitu ilikuwa ya kujenga ilikuwa huko kwa nyumba. Hata pesa ile ilikuwa mchanga na mawe ikuje nilipe, ilikuwa tu bado kwa nyumba.
Nilisikia kitu ikifanya dua dua dua, nikafikiria ni maji yangu imetoboka. Mimi kutazama kwa dirisha, niliangalia nikaona ni moto kubwa. Na vile nilitoka nje, nikaona kweli nyumba inaungua. Na sikujua huyu kijana ako ndani ama ako wapi. Mimi nilianza kupiga duru nikiitana, "Kujeni wote, kujeni wote, nyumba ya Vini inaungua, inaungua, inaungua."
Sasa watu wa kijiji ndio walisaidiana na maji mchanga wakapoesha moto. Hawa watu kufika, hata kama walifanya vizuri, kama hiyo gari ingekuwa hapa Kamwagi, huyo mtoto angechomeka, hii nyumba ya huyu kijana haingechomeka. Tusaidiwe gari ikuje Gatundu North.